Wa Kidanistars majira ya saa 11 hii leo, klabu ya Young Africans walijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba mkataba ambao amesaini Bernard Morrison na timu ya Simba una mapungufu, wakisema kwamba umesainiwa upande mmoja wa Bernard Morrison, lakini kwa upande wa viongozi wa Simba hakuna yeyote ambaye amesaini, na kutangaza kuwa ameliandikia shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia mkataba huo wa Simba na pia kutoa maamuzi kama alivyofanya kwa klabu ya Young Africans.
Kwa hiyo sisi leo hii tumekuja na jambo moja tu la kutaka kulizungumza. Kama mnavyofahamu, sisi tulikuwa tuna mgogoro na mchezaji wetu Morrison Bernard, na swala hili tulifikia katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini sisi tunakuja na jambo letu lingine ambalo tunaona kwamba haki inawezekana haitendeki. Kwamba hapa katikati tumejaribu kufuatilia kwa umakini wa hali ya juu kuweza kufuatilia kuona kwamba ni jinsi gani swala la Morrison linaendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania au na klabu ya Simba pia kwa ujumla wake kama upande mwingine. Tumejaribu kufuatilia kuangalia mkataba na tukabaini kwamba mkataba uliopo ambao anao Bernard Morrison na klabu ya Simba Sports Club una mapungufu makubwa sana. Tumefuatilia kwamba unapotaka kusaini mkataba wa mtu unaweza kuwa kuna pande mbili, kwa maana ya mwajiri na mwajiriwa, mnakuwa mna terms zenu, mnakubaliana kwamba hizi ndio terms ambazo ni binding contract na mna sign contract unakuwa ni valid. Kwa hizo ndio jinsi ambavyo taratibu za kisheria zinavyokuwa zinatakiwa zifanyike. Kwa sisi ambacho tulikuja kubaini katika mkataba wa Morrison kwamba una mapungufu makubwa katika sehemu mbili. Kwamba kwenye mapungufu kwa upande wa mchezaji, kama mchezaji amesign yeye kwa upande wake, lakini pale kwenye upande wa shahidi hapajasainiwa. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hakuwa na shahidi lakini amesaini kwa upande wake. Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu ya kutakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa inatakiwa saini CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili ilikuwa inatakiwa saini mojawapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa saini Commissioner of Oath, kwa maana ya shahidi, hao ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania au waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kwamba ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hawakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya, hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa ofa na anaye accept, wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa ofa hajasaini mkataba. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kanuni zifuate za ligi kuu ya Tanzania bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Yalikuwa ni hayo machache ambayo tunasema kwamba ni vizuri tukawajulisha. Lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye klabu ya kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo hatuliziki.
Baada ya taarifa hiyo, shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa taarifa hii leo kwamba shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF limepokea malalamiko ya klabu ya Yanga kuhusu uhalali wa mkataba kati ya klabu ya Simba na mchezaji Bernard Morrison. Malalamiko hayo yanafanyiwa kazi kwa mujibu wa taratibu. Imetolewa hii leo na Clifford Mario Ndimbo ambaye ni ofisa habari na mawasiliano kutoka TFF. Bwana, baada ya taarifa hizo juu ya mkataba wa Simba na Bernard Morrison, msemaji wa Simba na afisa habari Haji Sunday Manara kupitia katika peji yake ya Instagram alijibu taarifa hizo kwa kuandika kwamba acheni kuwaongopea washabiki wenu viongozi wa utopolo, wapeni majibu toka FIFA na CAS. Mlisema mnaenda huko kulalamika, je, mshaenda? Majibu yapoje? Mkataba kama una mapungufu wa kulalamika nyie au Morrison anawahusu nini? Toka lini mmeanza kumwonea huruma? Au mnamwogopa tarehe 18? Mnajua akishafunga adhabu yake itakavyokuwa, sio? Angaikeni na pira lenu, pira magimbi, achaneni na Bernard Morrison. Mnawatoa njiani washabiki wenu juu ya ubovu wa soka lenu uwanjani kwa kuwazuga na yasiyowahusu. Super Ben atacheza hiyo siku na inshallah atafunga na kero zipo, aliandika Haji Sunday Manara katika peji yake ya Instagram akijibu ile kauli ambayo imetolewa na viongozi wa Young Africans juu ya mkataba wa Simba na Bernard Morrison. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.